Kwa ufupi, siku ya jana mwanamama Zari the Boss Lady alikuwa na wakati mzuri sana na Simba, mara wacheze, mara wakumbatiane, tafulani tupu, na kila moment ambayo Zari na Diamond Platnumz walikuwa wakiifanya iligeuka gumzo na ikapelekea stori za hapa na pale, wengine wakidai kapo inaanza kurudi hivi, na of course tutegemee kumwona Zari the Boss Lady akiachana na kibenteni chake, kwa sababu kwa Simba, kwa Diamond Platnumz ndo huwa Kigoma mwisho wa leli, na husikia raha kinomanoma mara zote anapokuwa na Simba na vitu kama hizo. So kutokana na kila kitu ambacho kimehappen, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kusikika kwenye mitandao ya kijamii, baadhi wakidai Zari the Boss Lady ana enjoy kinomanoma quality time na Diamond Platnumz na ana feel like tayari amerudiana na Diamond Platnumz kwa sababu tu ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Of course, kitu kingine ambacho kimeendelea kuleta utata ni vile ambavyo wamekuwa wakitizamana kimahaba, huku baadhi wakitoa pole mingi kwenda kwa Zuchu na kumwambia kwamba anavumilia mengi sana kwa mtu kama Diamond Platnumz, kwa sababu fika hawezi kuacha vijitabia vyake vya kukumbatiana na maeksi zake. Kama mnakumbuka kipindi ambacho Diamond Platnumz yupo kwenye mahaba mazito na Zari, aliwahi kuonekana public akiwa na Wema Sepetu na wakikumbatiana hadharani mahaba kama yote. Zari alipaniki kinomanoma na akamwaga machozi hadharani akidai hapendezwi na tabia ya Simba ya kukumbatiana na maeksi hadharani. Lakini leo hii ndicho hicho hicho ambacho yeye mwenyewe Zari the Boss Lady anakifanya hadharani, na watu wanadai Zari bado anamtamani sana Simba, na hizi mbwembwe za kuonekana na vibenteni tofauti tofauti ni kwa sababu tu amekuwa akijaribu kumove on kutoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz, japokuwa imekuwa ngumu sana. Kiufupi, siku ya birthday ya Tiffah imekuwa ndefu, ndio maana baadhi ya mashabiki kwa social media wameendelea kudai wakisema kwamba Zari ametamani hata birthday isishe na aendelee kuspend some so much time na Diamond Platnumz, alafu aweze kutamba kwa social media cause anazipenda hizi tensions ambazo ameendelea kuzipata. Matukio yalikuwa mengi sana siku ya jana, kucheza kwa pamoja, kuenjoy hapa na pale, na vile familia iliweza kumjali Zari kwa raha zake, ameendelea kujidai. Haya ni baadhi ya matukio ya siku ya jana ambayo yalitrend kinomanoma.
Understand you, but I can't do that. I understand you. Okay. All right. Let me. He thinks I can't fight.
Simwambie ule mwenye nini microphone. Tiffah, stay here.
Don't have to come.
Tiffah and Baba, stay here. Can you just stay down, Quinton? All of you just stay down.
Hello, ladies and gentlemen. Na sauti mbona kila mtu kama tunatakaje?
No, can you, Sonia, take everybody down?
First of all, we would like to thank you for being here.
Sonia.
It's a big night for us, and we appreciate you guys. You know, you guys are so busy and you have a lot of things to do, but because of the love, you guys came here tonight to support us for this special night for our daughter, and we are so happy. Mama T was complaining that we came here late. I told her that she shouldn't forget that she's East African here late. I told her that she shouldn't forget that she's East African. This is how East Africa do. So we are trying to not copy the English way. We decided to turn up the way how East African does, and that's why we're here. But I'm so happy to see everybody's in here, everybody's happy. And as I said, our daughter, she's turning 7 tonight. And It's a big night for us, and I want to welcome all of you. Please, let's have fun. If you drive, make sure you don't drink too much because we got a lot of drinks in here. If you have tummy problem, don't eat a lot because we have enough food in here. If you are single, I came with a lot of my brothers from Tanzania. Yeah. And
Awesome. Awesome.
The cake actually. And are you ready, Tiffah? What are you about? You ready to do what?
Cut the cake.
So you sing the song with you? Okay, 1, 2, 3. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tiffah. Happy birthday.
Hip hip! Hip hip!
to you. 7.
How old are you now?
Okay, Tiffah. Hooray. Hooray. I want to welcome all of you. Please, let's have fun. If you drive, make sure you don't drink too much because we got a lot of drinks in here. If you have tummy problem, don't eat a lot because we have enough food in here. If you are single, I came with a lot of my brothers from Tanzania. Yeah. And
I don't see any niggas here.
by the way, I want to give shout out to my brother Barnabas, the best musician all the way from Tanzania, is in the house tonight.
Where are the Sit down, my friend. Sit down. Yo, that hit home, eh?
And shout out to everybody.
When she said Garapas.
I've seen a lot of people. For now, please let me pass this microphone to the beautiful, the one and only Mama T.
Go sleep.
Mama T. For the last time, the birthday girl, she says she's ready to speak.